Hello mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribisha tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories pamoja na habari za burudani zikiwemo music pamoja na movies. E bwana, kwa siku ya leo tutaangalia upande wa Bongo Flava, tunakutana na msanii Ommy Dimpoz Poz kwa Poz ambaye ametangaza ujio wa albamu yake mpya katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Instagram. Katika uandaaji wa album, kwa mujibu wake anasema amepitia changamoto nyingi sana baada ya kudondosha ujumbe huo katika kurasa zake hizo. Huenda ikawa ni kweli kwa sababu taarifa ya kuachia albamu yake msanii Ommy Dimpoz alitujuza muda mrefu sana, yapata kama miezi 2 iliyopita, baada ya kuona zile picha ambazo aliziposti katika kurasa zake za Instagram pamoja na Facebook ambazo zilikuwa zikimuonyesha amepiga picha akiwa na wachezaji wakubwa wa soka la Marekani akiwemo Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. E bana, ilikuwa ni kama kuteka attention kwa mashabiki zake pamoja na wapenzi wa muziki waanze kumfuatilia waweze kujua ni wakati gani ataachia albamu yake, lakini ikapita kitambo kirefu na sasa ametuambia rasmi ni lini anaachia albamu yake. Ujumbe wake ulikuwa hivi: Ladies and gentlemen, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima, alhamdulillah. Pili, kwa furaha ya kipekee mwezi huu tarehe 4 Novemba 2022 siku ya Ijumaa, panapo uzima, naenda kuandika historia mpya katika maisha yangu, kwani albamu yangu ya kwanza toka nianze muziki itatoka rasmi. Jina la album ni Dedication. Haikuwa kazi rahisi ukizingatia mapito niliyopitia, lakini kila kitu kina muda wake. Shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamesaidia mimi kufika hapa, kuanzia timu yangu, familia, marafiki na wadau mbalimbali ambao kila mmoja ana mchango hata kama ni mdogo katika maisha yangu. Kwa ujumla nasema asante sana. #dedication, #dedicationalbum. E bwana, ulikuwa ni ujumbe wa msanii Ommy Dimpoz Poz kwa Poz alipoachia ujumbe huu akitambulisha siku ambayo ataachia albamu yake ambayo itakuwa ni Novemba 4 mwaka huu wa 2022 siku ya Ijumaa kwa mujibu wake. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Endelea kujumuika na Manyuz TV ili uendelee kupata stories kama hizi zinazotokea kila wakati katika sehemu mbalimbali. Nikuage kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja. Chao.